Mimi ni Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tupo hapa katika jiji la Panama City nchini Panama kwenye maadhimisho ya 34 ya Kongamano la Vijana Ulimwenguni. Ni tukio kubwa kikanisa ambalo linawajumuisha vijana kutoka duniani kote wakiongozana na walezi wao, maaskofu, mapadri, watawa na walezi walei katika mkusanyiko huu wa kiimani na wa kihija. Lengo la mkusanyiko huu ni kuwaamsha vijana katika kutambua nafasi yao katika uinjilishaji na kuishuhudia imani. Mwaka huu kauli mbiu ya kongamano inachukuliwa katika yale maneno ya Mama Bikira Maria: tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kanisa linataka vijana liitikie mwaliko wao kwa Mwenyezi Mungu kama Bikira Maria alivyoitikia, na tunatambua kwamba Bikira Maria alivyokuwa anaitikia wito huu wa Mungu alikuwa kijana, ni binti, akiwa na malengo yake pengine kimaisha, anakutana na malengo mapana ya kiukombozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Bikira Maria anayapokea hayo kwa moyo na imani kubwa. Kwa hiyo kanisa linataka kuwahimiza vijana, mnaweza kuwa na malengo na mipango mbalimbali, lakini msifanye mipango na malengo yenu yatofautiane na mipango na malengo ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yenu. Mungu anataka nyinyi vijana muwe chumvi, muwe nuru, muishuhudie imani kwa maneno, matendo, na mchangie katika wokovu wa dunia. Kwa kila kijana anaalikwa aweze kuishi kiimani yake kwa maneno na matendo. Tunaishi katika ulimwengu ambao una sauti na kelele nyingi zinazowachanganya vijana. Tunaalikwa tukaze macho ya mioyo yetu katika sauti ya Mungu na tuondoe giza la udanganyifu linalowakumba vijana wengi katika maisha ya sasa. Ni matumaini yetu kwamba tukio hili litakuwa ni tukio la neema. Mungu atashusha neema yake kwa kanisa na kwa namna pekee kwa vijana, kwani vijana ndiyo future ya kanisa. Vijana ndiyo nguvu ya kanisa na vijana ndiyo matumaini ya kanisa. Tukiwa na vijana waliokuwa imara katika imani, kanisa litaendelea kustawi katika imani. Niwatakia vijana wote mafanikio na baraka tele katika adhimisho hili la kongamano la vijana ulimwenguni.